Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii, na kazia umuhimu wa ujenzi wa ushirikiano na mafungamano yanayokita mizizi yake katika mshikamano na maendeleo katika masuala ya kiuchumi kwa kuzingatia majadiliano ili kufikia malengo yaliyokusudiwa, yaani amani. Kwa sababu vita inasababisha maafa kwa watu na mali zao, vita inasababisha vifo, inaharibu mazingira pamoja na kufisha matumaini ya watu. Majadiliano katika ukweli na uwazi yanavunjilia mbali kuta za utengano kiroho na kiakili, yanafungua nafasi ya msamaha na kukoleza upatanisho. Majadiliano ni chombo cha haki kinachochochea na kuimarisha mahusiano na mafungamano ya jumuiya ya kimataifa kwa kukazia amani. Majadiliano yanafumbata uvumilivu, yanajielekeza katika mchakato wa ushuhuda kama chombo cha ujenzi wa udugu wa kibinadamu, upendo na mafao ya wengi. Malengo ya waraka wa kitume Fratelli Tutti ni kuhamasisha ujenzi wa mshikamano wa kidogo unaoratibiwa na kanuni ya auni kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa utu, heshima na haki msingi za binadamu. Hii ni dhana inayokumbatia maisha ya kifamilia, kijamii, kitaifa na kimataifa. Ili kufikia lengo hili, kuna haja ya kujenga na kudumisha tasawufi ya udugu wa kibinadamu kama chombo cha kufanyia kazi katika medani mbalimbali za kimataifa ili kusaidia kupata suluhu ya matatizo yanayoikumba jumuiya ya kimataifa. Huo ni msaada mkubwa katika kupambana na changamoto mamboleo kama vile vita na kinzani mbalimbali, baa la njaa na umaskini duniani, pamoja na athari za uharibifu wa mazingira, nyumba ya wote. Kipaumbele cha kwanza ni ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Mshikamano wa kidogo husaidia ujenzi wa mahusiano na mafungamano ya jumuiya ya kimataifa kama ilivyo pia miongoni mwa wananchi wenyewe. Ujasiri na ukarimu ni mambo yanayohitajika ili kufikia malengo ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Baba Mtakatifu Francisko anakazia utawala bora kama sehemu muhimu sana ya mafundisho jamii ya Kanisa. Utawala bora unaozingatia sheria, kanuni na taratibu zinazopaswa kutekelezwa na wengi. Kumbe utawala bora unapaswa kuhakisi matakwa ya jamii na wala si hisia za mtu binafsi. Lengo ni kuhakikisha kwamba jumuiya ya kimataifa inasimama kidete kupambana na hatimaye kung'oa baa la njaa, umaskini, magonjwa pamoja na kusimamia utekelezaji wa haki msingi za binadamu. Ujenzi wa utamaduni wa udugu wa kibinadamu uisaidie jumuiya ya kimataifa kupambana na changamoto mamboleo kwa kusikiliza na kujibu kilio cha mama dunia na maskini katika ujumla wao. Hii ni changamoto ya kuwafunda raia ili waweze kuwa watu wema, mashuhuda na wajenzi wa misingi ya haki na amani ya kudumu. Hapa kila mtu anapaswa kutekeleza dhamana na wajibu wake. Mahusiano na mafungamano ya kimataifa yanaweza pia kuangaliwa kwa njia ya haki, amani, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi yanayozingatia haki msingi za binadamu pamoja na diplomasia ya kimataifa. Amani inafungamana na wajenzi wa amani duniani. Haki msingi za binadamu zinatekelezwa kwa kuangalia mahitaji msingi ya watu, kama ilivyokuwa kwa Msamaria mwema, mfano bora wa kuigwa. Jumuiya ya kimataifa haina budi kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano yake katika msingi wa utu na udugu wa kibinadamu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anapenda kuunganisha athari za uchafuzi wa mazingira, magonjwa ya kijamii, vita na kinzani, wimbi kubwa la wahamiaji na wakimbizi, pamoja na baa la umaskini duniani linalopekenya utu, heshima na haki msingi za binadamu. Lengo ni kuhakikisha kwamba jumuiya ya kimataifa inaunda mfumo wa uchumi na masuala ya kijamii yanayokita misingi yake katika haki, heshima na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Daima utu, heshima na haki msingi za binadamu zikipewa kipaumbele cha kwanza. Waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii, unatoa dira na mwongozo wa kuweza kufikia malengo haya kwa watu kutambuana kwamba wao ni ndugu wamoja na wanahamasishwa kutegemezana na kusaidiana, kwani wote wako ndani ya mashua moja. Hili limejidhihirisha wazi zaidi katika janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Huu ni mwaliko kwa watu wa Mungu kutojikatia tamaa na hatimaye kutumbukia katika kishawishi cha mwanadamu kugeuka kuwa mbwa mwitu, Homo hominiss lupus, kwa kujenga kuta za utengano na badala yake wamtazame Msamaria mwema ili kumwilisha Injili ya upendo inayomwondoa mwanadamu kutoka katika miundo mbinu iliyopitwa na wakati.
Huu ni mwaliko kwa binadamu kutambuana kuwa wao ni ndugu wamoja, na kwa namna ya pekee kwa waamini ni kujitahidi kumwona Kristo Yesu kati ya watu wote walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, waraka wa kitume wa Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii ni kitovu cha mamlaka matakatifu ya ufundishaji katika kanisa, mintarafu masuala ya kijamii kadiri ya Baba Mtakatifu Francisko. Huu ni muhtasari wa mafundisho, hotuba na mawazo yake tangu alipochaguliwa kuliongoza kanisa Katoliki kunako mwaka 2013. Waraka huu wa kijamii unachota amana na utajiri wake mkubwa kutoka katika hati ya udugu wa kibinadamu kwa ajili ya amani na utulivu uliotiwa mkwaju kati ya Baba Mtakatifu Francisko na Dr. Hamadi Ali Taibu, imamu mkuu wa msikiti wa Al-Azhar ulioko mjini Cairo nchini Misri hapo tarehe 4 Februari 2019 huko Abu Dhabi, Umoja wa Falme za Kiarabu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni katika amana na utajiri unaobubujika kutoka katika waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limetangaza kwamba kuanzia sasa tarehe 4 Februari 2021 itakuwa ni siku ya kimataifa ya udugu wa kibinadamu. Hizi ni juhudi zilizotekelezwa kwa kushirikiana na Kamati Kuu ya Utekelezaji wa Hati ya Udugu wa Kibinadamu. Kwa upande wao, viongozi wa serikali ya Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na amri jeshi msaidizi watahakikisha kwamba hati ya udugu wa kibinadamu inatekelezwa kwa dhati kabisa na kamati iliyoundwa ili kumwilisha malengo yaliyobainishwa kwenye hati hii. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linapenda kutumia fursa hii kuitia shime Kamati Kuu ya Utekelezaji wa Hati ya Udugu wa Kibinadamu mitarafu malengo yaliyobainishwa na Baba Mtakatifu Francisko katika hati hiyo. Umoja wa Mataifa unazihamasisha nchi wanachama, mashirika ya Umoja wa Mataifa pamoja na vyama vya kiraia kuhakikisha kwamba vyote vinasaidia kunogesha siku ya kwanza ya kimataifa ya udugu wa kibinadamu, yaani tarehe 4 Januari 2021. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, katika mchakato wa kunogesha siku ya kwanza ya kimataifa ya udugu wa kibinadamu tarehe 4 Januari 2021, kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.